Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na BABUTALE.
Yeah.
BABUTALE bwana ndo mtu ambaye alienda na Diamond Marekani. BABUTALE ndo mtu ambaye aliingia na Diamond ukumbini.
Sawa sawa.
BABUTALE ni manager wa Diamond. Kwa hiyo BABUTALE ameona kijana wake kakosa tuzo, so asikae kimya, inabidi ampe moyo, hata kama alishampa moyo huko nje ya Instagram, lakini vile vile ameona aje ampe moyo pia publicly.
Yep. Ya kweli. Unajua uzuri kitu ambacho mimi huwa nasema Diamond alibahatisha, na kama ni mganga wake basi mganga wake alimuonyesha sehemu nzuri sana. Ni hawa watu hawa. Unajua kuwa under BABUTALE, Mkubwa Fella, Sallam SK. Hawa ni watu ambao unaona kabisa ni watu ambao ni makini. Yaani ni watu ambao hata kama ikitokea changamoto yoyote hawa wanakuwa ni washauri. Unajua mtu kama anaweza kuongoza watu, mfano BABUTALE ni mbunge, ana kichwa cha kuongoza watu, Mkubwa Fella ni diwani, kichwa cha kuongoza watu. Sallam SK japo yeye hana uongozi, lakini bado anaonekana ni mtu fulani ambao ni makini sana. Kwa hiyo Diamond ana bahati sana kuwa na watu hao, kwa sababu hata ushauri tu kwamba bana yeye fanye hiki na hiki na hiki unatoka hapa wazee. Kwa hiyo manake mimi naamini Diamond hajayumbisha kitu chochote au maneno ya watu wana Insta hata hawezi kayumba, kwa sababu sio mara kwanza kuongewa hivyo yeye.
Kweli lakini sometimes pia hata Hamisa alisema kwamba yanampenyaga haya maneno.
Nani?
Hamisa alisema kwamba Diamond si ndo alisema alikuwa anasumbuliwa sana na maneno ya Insta, watu kumwambia kwamba mtoto sio wako, kapimeni DNA sijui nini, yakawa na mchanganya.
Ya, useme yenyewe hiyo ni kawaida hiyo lazima. Kwa mfano hapo unaongelea damu. Hapo lazima kidogo ushtuke, sema la, au itakuwa ni kweli, lakini masuala ya kuambia kwamba huyo ni nini ulikuwa unajidai si nini, mtu weweseke upanic. Kama mfano kama marehemu Kanumba alivyokujaga hadi akaongea media kona. Ukiangalia Diamond kwenye peji za udaku nyingi zina kama vile zinamnanga, zinamzomea, ni kukosa tuzo, watu washaanza kutengeneza vituko, mara kwamba watu mshamba akifika daa kwa mara ya kwanza mtu si wa mikoani. Kwa kila mtu atengeneza cha kwake. Kama mtu angekuwa mtu wa kupanic, lazima upanic, anasema kwa mimi maana yake mimi yani ninachokifanya kwangu ni nachofanyaga siku zote kwa Watanzania wenzangu ni zero. Vitu kama vile. Kwa hiyo mimi naamini watu ambao wamemzunguka ni watu ambao makini sana na yupo okay.
Okay. E bwana, BABUTALE ameweza kuposti picha akiwa na Diamond na kusema kwamba bendera yangu Tanzania, kabla ya vita yoyote ninayoweza kupigana, basi bega langu la kulia nabeba bendera ya nchi yangu na bega langu la kushoto nitaiweka kamsi inayotafasiri Uswahili wangu. Anasema kwetu sisi ushindi wa kwanza ni nchi yetu kutajwa miongoni mwa nchi zinazostahili heshima duniani. Anasema nimeona upendo mlioweka bendera ya nchi yenu begani mwenu. Anasema kwamba kwani mumeitetea kwa kushiriki nasi mpaka kuhitimisha safari ya tuzo hizi kubwa za BET. Mmetupa deni la kuhakikisha nchi yetu inatamkwa na kutunzwa, kwa maana kupitia umoja wenu tunaweza. Anasema naamini wakati mwingine tutashiriki katika nguvu ambayo huwezi kumkwepa mshindi kutoka Tanzania. Anasema nashukuru sana. Hashtag malengo.
Umeona hapo? Kwa kitu ambacho wametoka
Kwamba hata maneno tu yanadhihirisha hawa ni watu makini.
Ya, yani hapo mwishoni mimi nachukua ujumbe wa mwisho nasema kwamba next time tutakapoenda kushiriki, maanake kuna kitu amekiona kwamba mapungufu kwetu sisi, kitu gani ambacho kimefanya Burna Boy akashinda? Burna Boy ametoa albamu moja ambayo iko hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo next time sisi tukija kushiriki tutakuwa tuna nguvu ambayo itatuwezesha kushinda mpaka ushindi uje Tanzania. Unaona ni watu ambao ni anaandika kitu anasema okay, tumeshagundua, tumenotice kwamba hapa point tufanye sisi tukafeli.
Kwa ni watu ambao wanaandika kwa kujua kuna kitu fulani ambacho
Ya, ambacho sisi tumefeli, sababu ambayo tufanya tukafeli ni hiki na hiki. Sababu ya Burna Boy kuchukua Grammy ilikuwa ni hii na hii. Kwa hapo unatoka na vitu. Sio kama unaenda tu kushiriki afu unatoka tena zero. Unaenda unajifunza baadhi ya vitu. Sema okay kwamba point ya msingi kwa nini kashinda Burna Boy? Kwa nini kashinda mtu fulani? Kashinda nilikuwa kwenye category na mtu fulani. Kwa nini kashinda? Unaweza kuangalia yule mwenzangu, wale ambao tulikuwa tunashiriki kwenye ile category wote tulikuwa sita. Hao watano ambao wote tumefeli, tuna mapungufu gani kwa Burna Boy? Unabidi wapitie wale wote waangalie huyu jamaa alitoa albamu ilibuma ya kutembea, ilikuwa na streams wangapi, wapi. Unaangalia hapo utasema okay, kumbe issue kubwa ni albamu au issue kubwa ni kufanya hiki na hiki. Kwa hapo unakuwa umetoka na kitu unakuja kufanyia marekebisho. Ndio maana ya kushiriki, unajifunza baadaye uwe bora zaidi. Si umenielewa?
Nimekuelewa.
Naam. Asalamu alaykum.
Huyu hapa anasema kwamba nasemaje, matumizi mabaya ya bendera ya taifa BABUTALE.
Watu wa jamani, nchi ina kila aina ya watu. Inabidi ukubaliane nao tu, huwezi kuwapinga, utafanyeje?
Huyo mwingine sawa kwamba mimi najua mshindi wangu ni Diamond. Kwa sababu kwamba suti imemkaba sana BABUTALE. Anasema kakaa kama kaeditiwa jamani. Huyu hapa anasema kwamba mazoea moja, huondoa ukamilifu na utimilifu wa jambo. Mbili, humfanya mtu kujihesabia haki. Tatu, hujenga tabia isiyoweza kubadilishwa. Nne, huzuia sauti ya Mungu. Tano, hupunguza au huondoa imani. Sita, huleta majivuno na kujiinua. Saba, humfanya mtu kuhesabu makosa na mapungufu na kutokana na mazuri na mema. Nane, humfanya Mungu aondoe upako na kibali. Alafu mwenye masikio na asikie.
Hayo ni mazoea. Mazoea. Mazoea katika kila jambo. Okay?
Huyu hapa mwingine anasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba hakika Taletale bado pongezi kubwa sana kwenu, hasa ndugu yangu Diamond Platnumz. Huyu mwingine anasema kwamba ndugu manager, wananchi wa Mkuyuni wanakusubiri, wewe umeenda kushangaa Cardi B.
Kweli. Hata mambo. Kwa hiyo manake kwenda kule ndo manager bado anazunguka Marekani. Kuna afu nimeona pia hiyo issue kwamba BABUTALE ana jukumu kubwa sana sasa hivi, inabidi aache nafasi ile. Ile nafasi kumanage Diamond. Nimeona kuna mtu ameweza kuandika hiyo makala akasema kwa hii asivi Sallam SK na inabidi atafute watu wengine wasaidizi, kwa sababu wale wengine wasaidizi wake ni watu ambao sasa wanatumikia wananchi. Kwa hiyo inabidi watafute ili kuweza kumfikisha msanii wao mbali, inabidi waachie ngazi, wabaki tu kama washauri, wapatikane mameneja wengine. Sasa nikajiuliza sasa kuwapata sasa ambao chemistry yenu ika balance ikawa sawa, yani ikakubalika, inakuwa ni changamoto sana. Issue ni chemistry, unaweza kupata lakini ukawa mtu hamuelewani. Umeona kuja kukubalika tena kwa hao wamekaa muda mrefu sana, wanajuana tabia, Diamond anamjua mtu wa hivi na hivi na hivi, wanafahamiana. Kumpata mtu mwingine ambaye atakuja asimame na wewe inakuwa ni kazi sana. Mnaweza kujua baada ya kupiga hatua mrudi tena nyuma. Kwa hiyo ataendelea tu hivyo hivyo tu kishikaji, mara moja moja sio mbaya.
Huyu hapa anasema kwamba sawa kabisa. Huyu mwingine anasema kwamba imeniuma, sina amani. Anasema kwamba imemuuma issue nzima ya Diamond kukosa tuzo, sio?
Hana amani tena moyoni.
E bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.